To be led by Pastor Eric. So wangapi wananisaidia kukaribisha Pastor? Asanteni.
Just have some endurance for today and tomorrow, Friday, I will not be here. Because Friday afternoon, we are not always gathered in kwa makambi. Ama Mombasa mnafanya hivyo? Yes, si huko Mombasa mnapeleka watu kuswim kwa maji ya chumvi. Yeah, nimekuwa makambi huko, so I know. They believe ya kwamba sisi tumetoka bara, hatuna lake, hatuna ocean, so they think they are doing the best. Halafu wageni wanapelekwa Kongowea, wageni wanapelekwa sijui feri, hati unakaa juu unapita ng'ambo ile, halafu tena unarudi. Yaani. Halafu unapata wengine katika hiyo hafla wamechukua masimu zao. Huh? Sasa wale walitoka bara sasa kweli wameweka hivi kwa feri, wamekaa juu. Na umejua it is prohibited ya kwamba hufai kupiga simu, hufai kuchukua picha, si ndio? Hao wameweka hivi wana mko haje lakini God has been good to us. The camp meeting is a blessing. I keep praying for you every evening ya kwamba Mungu aweze kuzungumza na nyinyi katika hii makambi. Nyinyi. Mimi naombea wale wa kwangu, na sasa mimi niko hapo ndani. Sasa Mungu anapozungumza na Wamlolongo, sasa nasema azungumuze pamoja nasi. Lakini mimi ombi langu ni ya kwamba makambi hii isikuache tu ukue mtu kama vile ulikuwa, hujabadilika, umekuja, ukachanga pesa, umekula, umekaa hapa, uliomba ruhusa, unarudi vile ulikuja. Ni kitu mbaya sana. Today I want us to look at sacrificial love. Sacrificial love. Returning tithe is not only an obligation, but it is also an aspect of sacrifice. Kujinyima, kujikana. Is that the right word? Sacrifice, kujitoa, unajitoa. In as much as economy inaweza kuwa ngumu, but unajitoa na kusema ya kwamba I am still going to support God's work. I want to make a statement ni ya kwamba God is not interested in your ability to give. God is interested in your honesty of giving. It is not because you are able to. It is because you know what it means to give. If you have wealth and money and then you decide to give or donate, we don't say ya kwamba sasa ya kwamba because Mungu amesema sasa ndio unatoa. No, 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 no. You will be someone tunaita a philanthropist. Eh? You will be Bill Gates. Yule Bill Gates ambaye anatoa na anasema ya kwamba iende kwa hii project. That is not what God wants. God wants you to give because you know what it means to give, not because you have. It shouldn't be an obligation only. It should also be sacrificial. Let us go to the book of Acts, the book of, not Acts, the book of Mark, the book of Mark chapter 12. The book of Mark chapter 12, we are going to do from verse 41. The book of Mark chapter 12, we are going to do from verse 41. The Bible says, and Jesus sat over against the treasury and beheld how the people cast money into the treasury. And many that were rich cast in much. Many that were rich cast in much. And there came a certain poor widow, and she threw in 2 mites, which makes a farthing. And he called unto him his disciples and said unto them, Verily or truly I say unto you, that this poor widow has cast more in than all they which have cast into the treasury. For all they did cast in their offerings out of abundance. But she of her want did Cast in all that she had, even all her living. Jesus is looking for the attitude and all honesty of giving, not because you have. Hallelujah, wapendwa. So God has blessed us. God has given us an opportunity to support his work. We need to do it not from the point of abundance, but from the point of understanding that this is because of the love that I have for God. It becomes sacrificial. I want to use one example kwa Biblia. Elijah amekaa while now. Mungu akamwambia ya kwamba I can see the brook is drying up. Ondoka, nimekutengenezea mahali pa kukaa. Na mahali nimekutengenezea ni nyumba ya a widow. Huyu ni pastor, huyu ni prophet ambaye amehubiri na akatoa unabii ya kwamba hakuna mvua itanyesha kwa miaka mingapi? Kwa miaka mingapi? 3. Nao mahali alikuwa analishwa na ndege, maji imeanza kukauka. Sasa Mungu akadevise another plan for Elijah's sustenance. Akamwambia ya kwamba sasa ondoka hapa, uende Zarephath. Kuna mahali nimekutengenezea vizuri, fanye nini? Ukae. Mtumishi wa Mungu hakupinga, akasema Bwana, akasema ya kwamba nisipotii I will perish. If I tii I will live. In the spirit of the camp meeting, Elijah akaamka akasema ya kwamba I have decided to choose a widow ambaye alikuwa na kijana, na akamwambia tafadhali nisaidie na maji ya kunywa. Alipokuwa akienda kuleta maji ya kunywa, akasikia sauti ikimfuata, na unipikie kaugali, kaugali. Hapa Nairobi ukisema kaugali, hiyo ni piece kadogo. Sasa ina depend ni nani amekwambia upike kaugali. Ukipata ni mtu kutoka Western, kaugali is not the same quantity na mtu kutoka Mombasa. Mnanielewa? Lakini Elijah akamwambia ya kwamba na unipikie ugali. Mama akasikia, akasimama, akatan, akamwangalia mtumishi wa Mungu na akamwangalia design ya kuonyesha ya kwamba kwani wewe unaishi dunia gani? Can't you see I am a widow? And can't you see ya kwamba imewaka jua kali miaka mingapi? 3. Hata unaponiona hapa naangaza tu some few firewood, tumebaki tu na one meal peke yake tu. Aliposikia hiyo testimony yote, akamwambia ya kwamba sawa, nimekusikia mama, wewe enda upike tu uniletee. Wa Mungu, obey and live. Kakaenda kakapika ugali ile ya Wakisii. Unajua hiyo? Kaenda kakapika ugali ile ya Wakisii, ile inanuka moto. Ako hapo, mtoto wake ako hapo. Alipomaliza kupika ugali, kakaenda kakampelekea mtumishi wa Mungu ugali pole pole. Huyu mama pamoja na kijana wake wakakaa hapa kando. Unaona vile mnaniangalia? Ndivyo hivyo. Hiyo ni Kiswahili pia nimesoma leo. Ndivyo hivyo. Tupaka, mnanielewa? Umbwa naye kakuja kajoin. Kasema hata mimi nimetembea tembea sijafanya nini? Lakini nimesikia hata kwa mguu ya mgeni, kwa mguu ya kwa Elijah ikaanza kutembea tembea, jameni analia pale. Elijah hata shughuliki. Huyu mtoto na huyu mama wanangoja na abakishe kidogo. Akichuna ugali hivi ni kuchuna. Watu wa Mombasa na wacha niende Tanzania. Ni kuchuna. Kule mnasema aje? Jamani nataka kujua mnachuna. Huku Kenya tunasema ni kuchunya, kuchuna. Kupenya. Kumenya.
Kumega ni kukula. Kumenya. Kupinga. Kumenya. Kumega. Ile si kuchukua ile. Ni kumega. Ndio hiyo. Sasa jameni. Sasa yeye ashasema ni hiyo. Yeye amesema ni hiyo kumega. Sasa unataka mnajani nitatrust nani? Kati yenu ama kati si mnajua yule nitatrust. Of course jameni, watu waheshimiane hapa. Kwa mambo ya Kiswahili, watu waheshimiane. Nilivyo nawaangalia hapa nyinyi wote mlitoka kule natoka. Sasa huyo amezaliwa mali, alizaliwa na akatoka hivi akaanza kuongea Kiswahili. Sasa nyinyi mumeenda Mombasa mkachukua accent, mnakuja kutuambia kwamba hapana. Watu waheshimiane bwana. Mmesema ni kumega. Sasa anaangalia Elijah anachukua, anachuna, anamega. Ama anamenya hiyo. Hawa huyu mama na huyu kijana wanamwangalia kana kwamba jameni, mtumishi wa Mungu umekuja kwangu, nimekukaribisha, si angalau kwa hisani ya huyu kijana wangu ama mtoto wangu, wacha tu kidogo tukule, tufanye nini? Alikula yote. Kitu mama hakujua ya kwamba this sacrifice anafanya ili atunze mtumishi wa Mungu, this sacrifice. Hakujua ya kwamba this is going to be the Elijah akamwambia enda uangalie. Alipoenda kuangalia akapata vibuyu ziko na mafuta, na Mungu akasupply mafuta. Akamwambia enda kwa jirani, omba vibuyu. Akafungua kiosk ya kuuzia watu nini? Pesa ikaanza kuingia. Akabarikiwa, akafungua another kiosk ya kuuzia watu mboga. Akabarikiwa, akafungua kiosk ya kuuzia watu unga. Huyu mama alipoona ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu amekuja na baraka, akasema mimi naomba tafadhali, naomba tafadhali, tafadhali naomba. Kuna chumba iko hapa juu, nataka nikutengenezee. Sasa utakuwa unaenda unahubiri, unarudi unalala. Unaenda unahubiri, unarudi unalala. That is first point. Second point. Kijiji nzima ilijua ya kwamba huyu ni mjane. Kweli urongo? Kweli urongo? Alafu asubuhi wanapopita kwenda soko ama watu wanakuja kununua kwa duka yake, wanapata mwanaume yule ambaye alitabiri. Wanasema wamama sasa wa kijiji wanaanza kusema, hey, na tuliona hii, tuliona. Tuliona. Unajua nguvu zingine za shetani. Inakuwaje jamaa ametubiria sasa ndiye ako kwa hii bomu? Yenyewe hakuna mtu anaenda mbinguni. Kama watu ndio tulikuwa tunategemea, ndio anaamka hapa. Labda mama alisema kwa matanga ya bwana yake, mimi saa hii sina mengine, nimebaki na nani? Nimebaki na nani? Sasa hiyo siku anaona Yesu kwa balcony. Na huyu Yesu ni nani? Elijah. What the community will say. She didn't care what her churchmates will say. She did not care how her records katika hiyo community itakavyoandikwa. What she needed, man of God has been a blessing in my house. Kwa sababu ya the sacrifice ile kidogo alikuwa nayo. Huyu mama angesema ya kwamba can't you use your head? Wewe mtumishi wa Mungu hauna akili, unakuja hapa mwanaume kama wewe, mwanaume kama wewe, ni nani anafaa kwenda kwa mwingine? Ni mimi ama wewe? Hakusema hiyo, hakusema hiyo. Na akaandaa vizuri na akapika vizuri, and out of that sacrificial love towards God's work she was blessed. Akamwambia mtumishi, kaa hapa.
I want to make a statement na nataka mnisikize vizuri. Women are born with value. Men make themselves valuable. Kuna tofauti. Kidula. Kidula. Kuna tofauti. Women are born with, men make themselves valuable. If Elijah had no value, angekaa hapo. Sijui niingie kwa undani ama nini. The fact that God made Elijah a valuable commodity, it is the same reason as to why he was given the upper room. A woman cannot stay with a man unless that man has value. And women know how to spot value. Hallelujah. That's why mwanamke ama msichana, wacha nitumie mfano and my pastor. Wakati huyu mke wako, huku tunasema bibi, bibi kwenu ni shosho, huku tunasema bibi. Wakati huyu mke wako alipeleka habari zako kwao, the first question aliulizwa, huyu jamaa unataka kutuletea hapa anafanya? Hawakumuuliza masikio inakaaje, macho inakaaje, mapua inakaaje. Hawakutaka kujua ya kwamba kama mapua iko sharp ama mapua iko flat. The reason wanauliza hivyo ni kwa sababu they know the only thing that men wanaleta kwa ndoa is the financial aspect of it. Women are not interested how handsome we are. That's why Olusegun Obasanjo ako na mke. Mnajua Olusegun Obasanjo? Eh? Sasa hiyo ni wewe ni chaguo lako wewe. Sasa that is how they are wired. Hivyo ndio vile wako wired and we cannot blame them. That's why mwanamke ama binti anapoingia kuchumbiana na mwanamume, the first thing anamuuliza, jameni, what do you do in life? She's not interested to know whether you are idle or not. No, they want to gauge, how can this man take care of me? And they have coined a very beautiful word for it. They call it security. So that we don't look at them ya kwamba wanapenda pesa. So they Hallelujah. Hallelujah. But that does not apply to us, pastor. Wewe wakati ulipeleka habari za mke wako kwenu, hukuulizwa ako nafanya kazi gani, hukuulizwa ako na pesa ngapi, hukuulizwa ya kwamba ako bank account na ako nayo kiasi gani, hukuulizwa kwamba je, ameandikwa na serikali ama hajaandikwa. Hukuulizwa, uliulizwa ya kwamba jameni, je, ako na miaka ngapi? Anakaa aje? Hata ukienda kuambia wanaume wenzako, umejua nimepata mtu, nimepata kabinti fulani na amenikubali, wanauliza, hebu tuonyeshe picha yake tumuone vile anakaa. It is because the way we are wired is not the same way as the way women are wired. Women are beauty objects. Men are financial objects. That's why binti yako ukiona anataka kuhanghang kwa mwanaume ambaye hana mbele wala, unamuita kando, unamwambia kwamba jameni, jameni, umeona tu ni huyu. Umeona tu ni huyu. We have seen people. We have seen people who are not even good looking. Masikio inaangalia huko, hii ingine inaangalia huko, macho moja iko hapa, ingine iko, lakini kama ako na financial security, they don't mind. They don't mind. And that's why mimi mchungaji, I don't advocate for Christians to be poor. How are you going to be poor? So ukuwe na kitu that is going on in your life. Hii mambo ya kusema kwamba wacha tuende tu Tutajulia mbele. Tutajua mbele itakuwa mbele. It is not in the kingdom of God. Na nilisema hapa ya kwamba huyu Mungu ambaye tunamwabudu, one aspect of stewardship ni ya kwamba Adventist must know the principles of wealth creation. That's why utakuwa, look at when men have money, wako hapa, wako hapa. When men have money, they believe they can speak the language of God. Sema, let there be. And it is. Hata akiwa na pesa, jinsi anavyo approach mwanamke ni tofauti. Ni tofauti. Confidence inakuwa juu. Lakini kama anasukumiwa tu na elders. Enda, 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 enda. Enda, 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 enda. Mbona uongei na huyu? Sasa utasema nini? Kwa sababu atakuuliza, hey, so you want us to meet and talk? Yeah, but we cannot talk here. So you prepare yourself, when you are ready, you tell. Sasa naenda anafikiria sasa. Na hiyo hainanga kuomba na kufunga. Hakuna siku utaomba pastor na ufunge alafu Gabriel ashuke na vikapu za pesa. Niambie, kuna mtu alishaifanyika hivyo? Hakuna, hakuna. Hallelujah. Hauwezi. You have to think. That's why God gave us brains. You have to think and see, how am I going to create these things? That's why God gave us brains. And so because Elijah had value to offer, na Mungu alijua ya kwamba this is my creature na nature yake inakaa hivi, ili akae hapo lazima atende nini? Miujiza. Mwanamke akamwangalia akasema ya kwamba, hey, with this man here I can see food iko kila siku. Nakula breakfast, nakula lunch, nakula supper, tunalala vizuri. Kama hata sasa ukitaka kuimpose your laws in that house, wanasema ya kwamba kuanzia saa 2 leo, si sasa wewe ni provider, si wewe ni provider. Kuanzia saa 2 leo tutakuwa na devotion. Kila mtu by saa 2 amekaa. A lady cannot respect a man who doesn't provide. Sasa another nature that we need to understand ni ya kwamba your sacrifices, don't move them. Kwani kule Tanzania sijui inafanyika kule Tanzania. Huku Kenya wanaume wanapeleka binti shule kitarajia ya kwamba akimaliza shule amuoe. Huko Tanzania inafanyika wachache sana. Unafaa tuende Tanzania. Unafaa tutembee Tanzania. Huku hey, pastor, huku. Huku, huku lazima ukae gangari. Macho lazima ukodoe nje hivi. La sivyo, la sivyo. Yaani kijana anachukua msichana ambaye anachumbia anampeleka university. Huo ni kijana mjinga. Mjinga sana. Mjinga. Anamaliza university hivi anakuambia kwamba you are not my type. Hapo ndio sasa acid zinatoka. Mtu anakuja tu na acid anamwaga kwa uso wako. Anasema kama siwezi kukupata, hakuna mtu atafanya nini? Atakupata. Anakutime wakati unaimba soap, wakati mnashikanga microphone hivi. Na saa zingine mnajishika hivi. Mnajua vile mkisimama kwa line hii ni microphone lakini mumeisurround, mmefunga macho, mnajishika hivi. Wakati sasa nyimbo imeingia, anamwaga. They don't care your sacrifices. Huyu mwanamke akasahau. Siku moja mtoto wake akakuwa mgonjwa, akafa. The mtoto died. Akasema, akaangalia Elijah akasema, nilijua tu wewe uko na kisirani mingi sana. Watu wanakusema hapa nje, kumbe ni ukweli. Kumbe ni nini? Yaani uingie hapa na mtoto wangu tu alikuwa sawa. Sasa amefanya nini? Amegonjeka dakika kidogo akafanya nini? Akafariki. I regret hosting you. Akasahau yote. And we can't blame them. Elder Terry, that is who they are. And we have to learn how to love them that way. Jamani, sijui kama wanaume mshajitoa, mnajitoa, alafu unakuja kuulizwa na nani alikutuma? Yaani umejituma.
Wanavyocheka wanajua. Yaani ulijituma, umejituma. Kama siku ingine niliona mwanaume fulani amenunua ka flower kakubwa, flower kubwa hivi. Unajua ile flower kubwa imejaa balloon. Aki bwana, wanaume wanajaribu hapa nje. Anatembea nayo. Nikaangalia, nikasema woi. Woi. Yaani kila mtu anamuona mabaluni zina, yani hiyo ni hiyo ni kwa sababu ya mwanamke. Alipofika pale, mwanamke anamwangalia, anamuuliza, sasa unadu? Hizi ni nini unafanya? Nani alikutu? Akasahau. That is your nature. And we don't blame you. We don't. We have never. Men who blame you, they don't understand your nature. But someone like me, I do. I don't blame. Hata akiniambia kwamba aki mimi nakupenda, mimi nakupenda, nakupenda sana, nitaibelieve hiyo wakati tu. Nikitoka pale, I just prepare for anything, kwa sababu unaweza ambiwa after some few 15 minutes, naweza rudi niambiwe something else. Do you know why? They act 90% on emotions. Pale kwa district yangu napenda kuongea na young couples kidogo. Nawaambianga wanawake don't sleep. 80% wako awake. Wanaume analala 90%. Umiti 90%. Wewe ukianguka uliendanga. These women that we have married, umejua saa zingine wanaamkanga usiku wa manane tukilala. Anakuangalia hivi. Anaanza kujiuliza. Mmoja wakati unalala ndio ile sura yako, ile sura kuna ile sura ya ile real you. You understand? My elder, kuna ile real you. Anakuangalia hivi saa 8 ya usiku. Anakuangalia, anaanza kujiuliza maswali. Pastor, una 8 ya usiku. Anakuangalia hivi. Anaanza kujiuliza. Yaani mimi nimeolewa na huyu. Baada anajiuliza, nimeolewa na huyu. Woi. Anajiuliza, nilijipata aje hapa? How did I find myself here? How did I get here? Saa hizo anakumbuka. Ochieng alinitaka sana. Saa hizo Ochieng anakona gari kubwa, kana mwanangu. Sema huyu alinikata. Nikakataa. Tena nakumbuka woi Chiloba alinifuata. Sasa ni nini ilikuwa ananifanya? Aki Mungu wangu. Yaani hii kwa hawa wanaume wote, nimeacha Wahindi, nimeacha wa China, nimeacha Wazungu, nimeacha wa Tanzania, nimeacha wa Uganda. Yaani nikakuja tu hapa Kenya na nikaenda kule Kanyamkago, kule ndani Kanyamkago, nikachagua huyu. How did I end up here? Yaani wewe ukiamka asubuhi unasalimia bibi, mke wangu habari. Unadhani walilala? Alikuwa katika self interview usiku mzima. Hallelujah. Hallelujah. And that's why men are logical beings. Women are emotional beings. Until you learn on how to deal with them on their emotions, you will always have problems with them. Mwaka wa 2023 nikaitwa niende nifanye wiki ya prophecy kule Ngong. Ni 2023? Hapana, ilikuwa 2022 kule Ngong. Unajua mahali Ngong iko? Watu wa Mombasa mnajua Ngong iko? Ngong Central. Katikati ya wiki mke wangu anaenda kazi. Katikati tukaelewana, naenda kumaliza week of prophecy, si Sabato twende pamoja. Akasema sawa. Mimi sina shida. Sawa. After all ni Mungu aliniita. Yeah, Mungu aliniita nikiwa Mungu mimi peke yake. Saa zingine unasema tu sawa, mimi sitaki kufanya nini? Wacha niende. Mimi nikamwambia sawa, wacha. Sasa kufika pale tukaingia kwa preparation room, masaa ya mahubiri imefika. Nilijua ya kwamba hayuko. Nikasimama na microphone nikasema ya kwamba na kizungu, My wife was intending to be here today. Na si kwa bahati mbaya, kwa zile vitu hatuwezi fanya nini? She is not able to come. Lakini ametuma nini? Salamu. Wangapi wanapokea salamu? Wangapi? Watu wakainua mikono wakapokea salamu. Sasa wakati ninahubiri, niko katikati ya sermon, nikiangalia umati naona sema, si yule ni mke wangu. Na yeye pia kananiangalia, ile sura anasema niko hapa na hakuna mali na hapo nikajua ya kwamba hapa ni noma. Nahubiri lakini akili yangu inaniambia, Pastor Eric, how are you going to deal with it? Ulishaomba, ulishapeana salamu, mwenye alikutuma salamu hayuko hapa na unamwona ndio huyo. Sasa unaenda kuambia nini nini watu? Emotional beings. This lady was acting emotionally on principles of God. She didn't know what she didn't know ni ya kwamba the very presence of God's man and her sacrifice ya kwanza ndio ilifanya ya kwamba she is now able and stable. My dear friends, the little that we have, God is asking us we trust him nayo tulete kwake and test and see if he will not open the windows of heaven for us. God anajua ya kwamba economy is bad. Mungu anajua ya kwamba life is hard. Mungu anajua ya kwamba hakuna pesa. He knows ya kwamba the gospel must go on. He is asking all of us kwa hii makambi, ile kidogo tuko nayo tulete, and we will never lack katika kazi yake. And one thing that I have come to understand with God ni ya kwamba he does not require that ya kwamba tuteseke. He only requires us we trust him. Trust, have faith ya kwamba even if it is not today, it can be tomorrow. Wacha niwasomee fungu la mwisho. Daudi anataka kutoa sacrifice in the book of 2 Samuel verse chapter 24. Daudi anataka kutoa sacrifice na anaangalia mahali anaweza fanya sacrifice for his God. In the book of 2 Samuel chapter 24 from verse 23, Biblia inasema ya kwamba all these things did Araunah as the king gave, all these things did Araunah as a king gave to the king. And Araunah said unto the king, the Lord thy God accept thee. And the king said unto Araunah, no, but I will surely buy it from you at a price. Neither will I offer a burnt offering unto the Lord my God that does not cost me nothing. Yani alisema ya kwamba I cannot do or offer sacrifice to the Lord that does cost me nothing. Lazima imcost something. So hatuwezi kaa hapa. Lazima it must cost us something. So David akamwambia Arauna ya kwamba I cannot accept it for free. I will buy it. And after buying it, I'm going to offer unto the Lord. It must cost me something. In order for the kingdom of God to be expanded, it must cost us something. It might be our time, it might be our resources, it might be anything that the Lord requires, but it must cost us something. Kule mbinguni, Adam alipokula tunda, komiti ikaitwa ya kwamba something strange has happened. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Wakakaa na wakajiuliza, what are we going to do to save man? Yesu Kristo, Jesus Christ, ambaye anaitwa Michael. Yesu Kristo ambaye anaitwa the rock, the foundation of our faith. Yesu Kristo mami ambaye anaitwa the true vine, yeye ndiye anatuconnect na Mungu Baba. Yesu Kristo ambaye anaitwa the faithful one, kwa sababu he is forever faithful. Akaamka na akasema ya kwamba Lord, the Father, the Holy Spirit, I will go and I'm going to save them. Akaambiwa la kwamba, but do you know what it takes? Akamwambia kwamba I don't care. I don't care. Na wakamwambia kwamba you are going to take the human flesh. Akasema I don't care.
I know it's going to cost me. Na nitazaliwa kama mtoto. Nitatembea kama binadamu. My brothers and sisters, Yesu akiwa pale Gethsemane, he was fully 100% man. He prayed to God ya kwamba kama hiyo kikombe inaweza ondolewa. Mungu hakumjibu. He went to the cross having you and me in mind ya kwamba even if atafufuka. Ellen White anasema ya kwamba kwa Desire of Ages alihang on the cross na akalilia Mungu wake na akasema ya kwamba Father, Father, why have you forsaken me? Alifeel the guilt and the weight of sin katika shoulders zake. For the very first time alijua ya kwamba hata kufufuka is going to take a miracle, but he did not give up. Akaingia kwa kaburi na akaenda huko, watu wakamsahau. Ni story tu yake ilikuwa nasema hapa nje. Baada ya siku ngapi? 3. Jesus Christ came out victorious, having you in mind. Na akasema ya kwamba now I have the keys of life and death. Kwa wale ambao wataniamini, tutaenda pamoja nao. With all everything that I have given them. That is what Christ wants. Sasa tunapoingia mbinguni, mami, tunapoingia mbinguni because of the sacrifices. Biblia inasema ya kwamba kwa taji kuna nini? Songa hapa. Kwa taji kuna nini? Of our sacrifices for preaching. Yaani ukiwa na nyota moja ulileta mtu mmoja, ukiwa na 12, for our sacrifices for preaching. Lazima, si lazima usimame hapa. Kuna nyimbo inasema ya kwamba kama huwezi enda, fanya nini? Kama huwezi fanya nini? Unatuma na mtu hawezi enda pasipokuwa na nini? Lazima you support the gospel no matter kidogo iko kwa mikono yako. Are we together? Wangapi wanasema Mungu, najua sipati mingi na najua na pia si kidogo. Nakula, nakunywa, nalala, sijagonjeka. Hata nikigonjeka kidogo nakunywa maji inapotea. Na nikienda hospitali naenda na narudi. Wengine wanaenda na warudi. Wewe ulienda ukapata mtoto ukarudi na mtoto. Wengine wanaenda wakiwa na mimba wanarudi bila mtoto. Kweli ama urongo? Mungu amekuwa mwaminifu na unasema ya kwamba Mungu, sijai kuwa mwaminifu. It is not because we have, it is because we know what it means to give. Tunatoa ile, it's called sacrificial. Tunatoa ile that will cost us something. Paul anasema in the book of Philippians ya kwamba kama ni kusoma, nimesoma. I was the Hebrew of the Hebrews. But hiyo yote sasa naangalia kama mafi ili niweze kupata nini? Uzima wa milele. The world and everything in it cannot save man. It is only God who can save it. My dear friends, we need to surrender everything at the altar of God. If at all we want to experience the power of this our God that we are preaching, we must also sacrifice to the same extent of things that he has given us at the altar of sacrifice. If we give little, we will experience little power. If we give in abundance and with all our hearts, we will also experience the same magnitude that is proportional to what we do, what? To what we give. It is my prayer for you. Hatuwezi kaa hapa na tunauliza bado mambo ya gold na tuko hapa. Kwani ni nani atakuwa hapa? Si ni sisi tu. Hatuwezi kaa hapa na hatujafika pesa ya expense na tuko hapa. Hatuwezi kaa hapa na elder anang'ang'ana hapa na kusema kwamba jameni, kumbuka sadaka ya makambi mwaka nzima, mwaka nzima. Hata ungekuwa unaweka tu 1,000 kwa mwaka, sio ni 12,000? Yaani utakuwa maskini ukipatia Mungu 12,000. Utakuwa maskini ukipatia Mungu 30,000. Utakuwa maskini ukipatia Mungu 50,000. I have never seen someone mwenye amekufa kwa sababu alipeana kwa Mungu. Mami, it is my prayer for you ya kwamba kando na kujitoa, sisi pia tujitoe na mali yetu yote. Wangapi wanasema hiyo ndio ombi langu? Nione kwa mikono. Tusimame tuombe.
The prodigal son aliporudi kutoka mahali alienda akapotea, baba akamwona akiwa bado mbali. Biblia inasema ya kwamba and the father ran to him. Mtumishi wa Mungu, one day umeingia kwako, halafu unapata hii suti yako. Kuna ile suti ya Sabato, najua watumishi wanakwanga nayo, hata mimi niko nayo, uvali ovyo ovyo. Hiyo suti unakuja jioni mahali umetoka, alafu unapata huyu mke wako mpendwa amechukua akapanguza nao choo. Sasa Sabato asubuhi unamuuliza, jamani, mke wangu, kuna hii suti nahitaji na sioni koti. Anakuambia angalia nyuma ya mlango ya bafu iko hapo. Na kwenda kwa ukweli kwenda kuangalia unapata imekunjwa kunjwa kawekwa hapo. Alafu unamuuliza mbona ulifanya haya? Ati nilitafuta kitu ya kupanguza nao choo nikakosa, nikachukua hii suti yako. Pastor, utapiga magoti uambie Mungu haleluya. Mungu asante kwa huyu mke. Mungu wewe, napenda mke wangu sana. Ukifanya kitu kama hiyo hata yeye atashangaa. Kwa sababu ni abnormal. Very abnormal. Lakini the father of the prodigal son alipoona mtoto wake anapokuja kutoka huko, akatoa command ya kwamba leta the best robe, funika yeye. Hakujali ya kwamba ananuka nguruwe. Hakujali ametembea siku ngapi. Hakujali ananuka jasho. Hakujali ananuka vumbi. Alisema bring the best robe, funika yeye. Na akasema leta the best shoes, weka kwa mguu yake. God does not care mahali tumetoka. He has given us the best in heaven, Christ Jesus Christ. Why can't we reciprocate? Hey, reciprocate, yes, reciprocate the same. Why don't we give God the best? When we fell into sin, God did not send a second-class citizen. He didn't even send Gabriel. Hakutuma hata Gabrieli. Alikuja yeye mwenyewe. The very best in heaven. And when Christ was dying on the cross, all angels in heaven waliangalia chini. Ndio maana the hymn writer anasema ya kwamba when we begin to tell our stories, tukifika pale, all angels will sit and keep mum. Mungu anatupenda mami. Anatupenda sana. Why don't we give the best for him? He brought us down so that we can obtain mercy and grace that will help us in times of need. He gave the very best. He the best. Heavenly Father, forgive us because you are our God and we have sinned against you. Tumesahau mahali umetutoa. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 unaambia wana wa Israeli watakapofika mahali wanaweza jenga na kuishi kwa manyumba nzuri nzuri, watakapopanda wavune na wakule washibe, watakapoongezeka kwa mali na hata kwa familia zao, Musa anawaambia wasimkusahau Mwenyezi Mungu. Kuna vitu umetupatia katika hii maisha, tulikulilia sana. Kuna wengine walililia mtoto ukawapatia. Kuna wengine walikuwa wanataka kazi ukawapatia. Kuna wengine walikuwa wanataka afya ukawapatia. Kuna wengine hata mahali pao pa kazi hawakuwa na nafasi ya kukuja kanisani, Mungu akakulilia ukawapatia. Kuna wengine Mwenyezi Mungu hawakujua wataolewa, waka give up. Lakini kwa sababu ya huruma zako mwanamume akakuja. Kuna wengine walikosa hata wake, hawakuwa na mtu wa kuoa. Community ilikuwa imeanza kuongea, hata kwenda nyumbani ilikuwa ni shida. Lakini kwa sababu wewe ni wa huruma ukaleta mtu. Sio ya kawaida sisi tukue hapa siku ya leo tukiwa na afya. Sio ya kawaida Mungu sisi tupatie opportunity ya kukua kwa hii makambi. Kuna watu tulianza nao Januari, Lakini by August walikufa wakazikwa. Hatujui kama hata tutafika December. Tuko hapa saa hii. Na kwa sababu tuko hapa saa hii, Mungu tunaomba uingie katika maisha yetu, tujitoe kwako na mali yetu yote. We want to give the best to you. Not pocket change, but the very best. Ndiposa umetuambia ya kwamba mtu anapopata mshahara, the first thing anafaa kutoa ni fungu la 10 na other offerings. Mwenyezi Mungu, kazi hii ni yako. Ni wewe umetubariki na hizi vitu. Tafadhali Mungu, naomba uingie katika maisha yetu. Tutafute hadi kwa manyumba zetu, ili we surrender fully to you. Because when we do that, we will come and worship you with all our wealth and possessions, because you are our God. The sanctuary ilipokuwa inatengenezwa, Mwenyezi Mungu, hawakuenda kuita wale ambao hawakujui. Wanaisraeli walijitoa kwa kila kitu na sanctuary ikatengenezwa. Mwenyezi Mungu, hii makambi ni yako. Camp goal inahitajika, camp offering inahitajika. Pesa iko kwa mifuko zetu na kwa bank account. Mungu, ingia kwa hizo mifuko na kwa hizo bank account, ili tunapokufanyia kazi tujue ya kwamba we are expanding the kingdom of God. Asante kwa kutusikia na asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tumeomba haya kupitia jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Barikiwe jameni.